Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu tuyatazame masuala mbalimbali yanayohusu shirika la Reli Tanzania. Tunazungumza kuhusu miradi, kuhusu huduma na mambo mbalimbali yanayohusu shirika la Reli Tanzania TRC. Tuko Kamata jijini Dar es Salaam, mahala ambapo zinaanzia safari za treni zinazoelekea magharibi na kaskazini mwa nchi, bila kusahau treni za mijini kwa hapa jijini Dar es Salaam. Leo hii tutaangazia safari za kuelekea kaskazini kwa maana ya Moshi na Arusha. Utafahamu mtazamaji ya kwamba kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kumekuwa na idadi kubwa ya wasafiri wakielekea mikoa ya Kilimanjaro na Arusha kutokea hapa Dar es Salaam. Tuko hapa Kamata Dar es Salaam kukuonyesha kile ambacho kinafanyika kupitia shirika la Reli Tanzania TRC, namna ambavyo wamejipanga kuendana na wingi huu wa abiria kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Kila mmoja anapenda kusafiri kwenda kuungana na familia wakati huu wa msimu huu wa sikukuu. Shirika la Reli Tanzania TRC linahakikisha kwamba unafanikisha hilo. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea.
DT namba 9 mnaingia bewa hili hapa, DT namba 10 mnaingia bewa lile. Second sitting na sleeping mnaingia mabewa yale ya mwanzo kule.
Ya, tunayo treni kama kawaida ya Moshi Arusha. Tunaondoka kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 8:30 kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Arusha. Na
Na tunafahamu ya kwamba sasa hivi kuna idadi kubwa ya watu ambao wanasafiri kwenda mikoa ya kaskazini kwa maana ya Kilimanjaro na Arusha kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Sasa kama shirika la reli, hasa ninyi kwa upande wa treni za abiria, mmejipanga kiasi gani kuhakikisha kwamba hitaji hili la Watanzania hawa wanaotokea mikoa ya kaskazini linakwenda kufikiwa kwa maana ya kuwezesha kurahisisha usafiri?
tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kwa kuanzia Disemba mosi tumeongeza trip moja ya siku ya Jumatano ambayo tulikuwa hatuna hapo kabla. Na tunaangalia wingi wa watu. Siku ya Jumatatu tutakuwa tunapeleka ile treni ya Deluxe ambayo inakwenda Kigoma behewa 15. Tutakuwa tunazipeleka Moshi. Hiyo itategemea na wingi wa abiria kadri siku zinavyokwenda kuelekea Christmas.
Sawa. Sasa hivi hii leo ni tarehe 3. Tangu tarehe 1 mmeongeza idadi ya safari, lakini vipi, mnaonaje mwamko wa wateja?
Ya, mwitikio sio mbaya. Mwitikio sio mbaya kama unavyoona watu wapo wengi hapo wanasubiri usafiri. Japo leo ni siku ambayo ipo scheduled kama ile tulivyokuwa mwanzo Jumatatu na Ijumaa. Leo ni Ijumaa ambapo watu wanajua, walishaizoea hiyo trip ya Ijumaa. Trip ya Jumatano ilikuwa bado haijazoeleka. Lakini tunategemea kuanzia wiki ijayo tutapata wateja wengi pia wa Jumatano kama tunavyowapata wa Jumatatu na Ijumaa.
Sawa. Watu wengi wanasikia tu kwamba kusafiri na treni ni nafuu ukilinganisha na aina nyingine za usafiri. Sasa wengi wanasikia tu nafuu nafuu nafuu, lakini unaweza ukatufafanulia kwa madaraja tulionayo kwa treni hizi ambazo zinaenda kaskazini na bei zake zikoje?
Asante. Kwanza tuna madaraja matatu. Tuna daraja la tatu na daraja la pili kukaa na kuna daraja la pili kulala. Daraja la tatu nauli yake ni 18,700 mpaka Arusha, 16,500 mpaka Moshi. Kwa daraja la pili kukaa ni 26,700 mpaka Arusha na ni 23,500 mpaka Moshi. Kwa daraja la pili kulala ni 44,400 mpaka Arusha na ni 39,100 mpaka Moshi. Angalia hizo bei ukifananisha na usafiri wa barabarani, unakuta kwetu ni iko chini sana. Tuna accommodate watu wa aina zote, wale wa kipato cha chini, wa kipato cha kati na wa kipato cha juu, wote tuna accommodate. Naam,
Mwisho kabisa, umezungumza hapo ya kwamba sasa hivi tumeongeza safari moja siku ya Jumatano. Sasa hebu zungumza na wadau, wateja wa shirika la Reli Tanzania kwa sababu pengine wakati inaongezwa hawakuwa wanafahamu. Hebu zungumza nao hapa moja kwa moja kuwafahamisha ongezeko hili la safari, kuhakikisha kwamba huduma zao zinakuwa wanapata huduma nzuri kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.
asante. Napenda kuwakaribisha Watumiaji usafiri huu wa treni kuelekea Arusha, Moshi Arusha, kwa sababu tumeongeza huduma ya siku ya Jumatano. Hii yote ni katika kuwasaidia wao, kwa sababu kunakuwa na shida kubwa sana usafiri katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Sasa TRC imejipanga kukufikisha Arusha salama. Kwa hiyo karibuni sana wananchi wote wa kanda ile, mikoa ya Tanga, Arusha na Kilimanjaro. Karibuni kutumia usafiri wa treni. Tupo tayari kuwapeleka salama na tutawarudisha salama.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kumsikiliza meneja wa treni za abiria kutoka shirika la Reli Tanzania Bwana Ringo Mboma, tupo sasa katikati hapa katika banda la abiria wakisubiri treni hii ya Deluxe kuelekea kule Arusha kupitia Moshi. Na nitajaribu kuzungumza hapa na wachache ambao utaweza kuzungumza nao, na kwanza niko na mama yangu hapa. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mama Happy au Cecilia Modest Ndamalia.
Unaelekea wapi?
Naelekea Arusha.
Sawa. Kwa nini umechagua usafiri huu?
Usafiri nimeuchagua kwa sababu ni salama na isitoshe pia kama una familia kubwa unaweza ukasafiri naye kwa bei ndogo.
Hivi kipindi hiki cha mwisho wa mwaka watu wengi wa kaskazini mmekuwa na utamaduni wa kurudi nyumbani kwa ajili ya msimu wa sikukuu. Unadhani kama kusingekuwa na huduma kama hii, treni hizi za shirika la Reli Tanzania, ingekuwa ngumu kiasi gani ukilinganisha na usafiri mwingine?
Kwa kweli kwa kutumia usafiri wa reli naona hata sasa hivi hapa tulivyo watoto ni wengi zaidi ya miaka mingine. Kwa sababu ukiingia kwenye basi huwezi kukaa na watoto watatu au wanne kwenye siti. Lakini nadhani ukiingia kwenye treni unaweza ukachukua watoto wako hata wawili watatu. Kwa hiyo imesababisha Wachaga wanazidi kwenda Moshi kwa wingi kutokana na gharama za treni. Yeah.
Na kwa maneno machache sana, huduma hii unaweza ukaisemeaje?
Hii huduma kwa kweli ni nzuri. Naomba Mungu pia na hiyo ya mwendo kasi ambayo naambiwa kuna mwendo kasi na yenyewe itokee tuweze kusafiri kwa raha zaidi, kwa sababu nchi ni ya kwetu, lazima tuwe na uhuru katika kusafiri.
Kwa hili kwa kweli tumefurahi sana, ndio maanake leo nimeamua nije kupanda treni. Unajua usafiri wa treni nao ni mzuri, alafu bei yake ni nzuri kidogo. Si unaona familia yangu hii? Bei ni nzuri kwa kweli, na nimefurahi sana. Kuna punguzo kidogo.
Mwanzo wakati unaanza kuongea umesema usafiri wa treni ni mzuri. Labda vitu gani vilikusukuma wewe kusema kwamba sasa ngoja leo ni safiri na treni?
Nimefurahi sana hasa ninapofika Moshi asubuhi. Nikipata gari ya kwenda Kilema nafurahi sana kwa sababu nafika nyumbani mapema, nafika kama saa 6 kamili, pale ndio naingia nyumbani mchana, nafurahi sana kwa kweli.
Sawa. Nafikiri utakuwa umesafiri mara nyingi sana kuelekea Moshi ama Arusha. Unaenda Moshi au Arusha? Kuelekea Moshi nafikiri utakuwa umesafiri miaka mingine yote. Ukilinganisha na miaka ambayo kumekuwa hakuna huduma hii ya usafiri wa reli, hali ilikuwaje kule nyuma ukilinganisha na sasa hivi?
Hali ilikuwa sio hasa mwezi wa 12. Yaani watu ni wengi, alafu usafiri ulikuwa mgumu kidogo. Tunateseka sana na tunachelewa sana kwa kweli. Kwa hiyo nafurahi sana. Yaani nafurahi kwa kweli.
Kwenye upande wa unafuu, umezungumza unafuu hapo. Ukijaribu kulinganisha na usafiri mwingine ule ambao mmezoea ikoje?
Usafiri huu una uafadhali hasa kwa bei ya nauli. Kwa hiyo kama hivi tupo watatu tungetoa bei gani? Hebu fikiria hapa ni 16. Alafu tuko watatu hapo tumetoa nani? Kama ni kwenye basi ni 28 28, hapa 16 16. Wewe kuna punguzo? Kuna punguzo la bei. Kwa kweli mimi nashukuru sana.
Treni toka nimeanza kwangu nimekuta ni njema, na si mimi, wengi nilioongea nao wamesema hivyo, na walinishauri hivyo pia watu, baadhi ya watu kabla sijaanza kupanda hizi, watu walinishauri kwamba bwana, ilikuwa ni vyema ungetumia kwa usafiri wa treni. Na kweli nilipoanza treni nimekuta sina tatizo la aina yoyote, na hata ninapofika kule ninakokwenda ninaweza nikafika sasa hivi, mfano kama hivi tunakwenda tunafika alfajiri. Kwa hiyo alfajiri bado sina sababu ya kulala, sijui umechoka, umefanya nini. Ni kazi, kama ni kazi unaanzia mara moja, unaendelea nazo.
Mzee, wewe umekuwa, najua utakuwa unafahamu sana kwa safari za kuelekea kaskazini, hasa mwisho huu wa mwaka, kundi ni kubwa sana la watu, kumekuwa na msongamano wa watu. Na hivi usafiri kama huu wa treni umekuwa msaada kiasi gani ukilinganisha na miaka mingine? Tunajua wakati mwingine kwenye mabasi hadi daladala inabidi zihamie kwenye ruti ya kuelekea kaskazini, nauli zinapanda. Ujio wa usafiri huu umekuwa msaada kiasi gani?
Ujio wa usafiri huu kwa kweli ni msaada mkubwa sana, kwa sababu kama si hivi Mabasi yangelikuwa mpaka kufikia tarehe ya leo tiketi zimesha ama booking imeshajaa. Sasa hicho kitu ndicho kinachopelekea kulangua kwa tiketi. Lakini kwa hali hii iliyopo ni msaada mkubwa sana, kwa sababu hata wale ambao walikuwa hawajiwezi kipindi hiki kwenda, sasa hivi kwa usafiri huu wanaweza.
Haya, ngoja nipeke mtaji. Mama umekuja huko? Na mtazamaji wa TRC Reli TV, hayo ndiyo ambayo tumepata kuyasikia kutoka kwa abiria wanaosafiri kuelekea Moshi na Arusha kupitia Tanga pale Korogwe, na wanaondoka na treni ya Deluxe. Kama ambavyo unatazama hapo mtazamaji, misururu ya abiria ndio hao wakiondoka kuingia kwenye treni tayari kwa safari. Kama ambavyo ulisikia hapo awali, safari mtazamaji zimeongezeka kwa sasa kuelekea Moshi na Arusha, ni mara tatu sasa kwa wiki. Kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha itakuwa ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na inatoka Arusha kuja huku Dar es Salaam Jumanne, Alhamis na Jumamosi. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Nikusihi uendelee kutazama TRC Reli TV na uendelee kutumia treni za TRC, shirika la reli Tanzania, kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Ni nafuu na salama zaidi.